Karibu Tuzo Online.
Karibu sana. Leo ni Machi 1, mwezi mpya ndo kwanza leo unafunguliwa rasmi kabisa. Sasa kwa wale ambao wamezaliwa Februari 29, sijui inakuwaje leo ndo wanasherehekea birthday ama inakuwaje? Unaweza kutusaidia kwenye comment. Kama umezaliwa Februari 29, unasherehekea siku gani birthday yako? Kwa sababu mwezi Februari umeishia Februari 28 na leo ni tarehe 1 Machi. Tunaanza juhudi mpya kabisa za kuendelea kumaliza mwaka 2023. Karibu sana, tunaenda kutazama matukio ambayo yametikisa siku ya hii leo. Mnyama yeye kuelekea mechi yake dhidi ya Vipers, lakini pia mechi dhidi ya African Sports anasemaje, akiwemo kocha wa klabu hiyo ya Simba Robertinho. Lakini wananchi wao tulikuwa nao pale Jangwani, walikuwa na mkutano na wanahabari. Bila shaka utakuwa umepitia video zetu za nyuma. Kama bado hujatazama unaweza kutazama hivi sasa. Amezungumza mengi sana Ally Kamwe, lakini pia mkurugenzi wa mashabiki na wanachama katika klabu ya Yanga Haji Mfikirwa, wote hao wamezungumza wakiwa wanaenda kuzindua pia wiki ya hamasa kwa wananchi siku ya hapo kesho, ili kuhakikisha Real Bamako anapokuja tarehe 8 ile basi hawezi kutoka. Na nikijazia jazia hapa kwa wananchi kabla ya kuhamia kwa mnyama ambaye yeye leo hakuwa na press conference kama ambavyo wamefanya wananchi pale Jangwani. Wananchi ratiba yao kwa mwezi Machi itaanzia siku ya tarehe 3, yani Ijumaa, ambapo atacheza dhidi ya Tanzania Prisons kwenye kombe la FA, mchezo ambao utafanyika Azam Complex kule Chamazi. Yanga wakiwa wametangaza hivyo rasmi, na msemaji wa klabu hiyo ya Yanga amesema kwamba pia mechi za ligi kuu zitaendelea kufanyika huko, ikiwemo mchezo dhidi ya Geita Gold ambao utachezwa Machi 12 utafanyika kule Chamazi. Lakini michezo ya kimataifa kwa ratiba ya mwezi Machi kwa wananchi watacheza dhidi ya Real Bamako siku ya Machi tarehe 8, lakini pia tarehe 19 watacheza dhidi ya USM ambao wao walicheza nao kule Tunisia, lakini mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo watakutana nao tena siku ya tarehe 19 mwezi Machi. Wakati mnyama sasa ratiba yake yeye kwa mwezi Machi ana mechi takribani 4 kama ambavyo mwananchi anazo, ambapo mechi yake ya kwanza ni Machi 2 dhidi ya African Sports kombe la FA, kabla ya kucheza Machi 7 dhidi ya Vipers kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, na Machi 11 atakuwa ugenini kule Manungu Morogoro akicheza dhidi ya Mtibwa Sugar, kabla ya Machi 18 kucheza mchezo wake mwingine dhidi ya Horoya katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ambayo kama mnyama atazichanga karata zake vizuri, basi itakuwa ni mechi ya kuhitimisha tu wakiwa wanaelekea kwenye hatua ya makundi. Kama watashinda mchezo huu, basi watakuwa wanajihakikishia ile nafasi ya kwenda hatua ya makundi, kama karata zao watazicheza vizuri, kwa sababu Horoya atakapokutana na Raja Casablanca, basi akipata sare ama akifungwa itakuwa ni bingo sana kwa mnyama ambaye kama atashinda dhidi ya Vipers, basi mchezo dhidi ya Horoya itakuwa ni kufa ama kupona. Akishinda anaenda zake hatua ya robo fainali. Hizi ni ratiba kwa wananchi na mnyama. Lakini Simba Queens wao Machi 8 watacheza dhidi ya JKT Queens. Lakini pia Machi 14 watacheza dhidi ya Tiger Queens na Machi 22 dabi ya Kariakoo tena ambapo watacheza Simba Queens na Yanga Princess watakuwa wakikutana. Hiyo ni ratiba kwa upande wa Simba Queens. Sasa kuelekea mchezo wa hapo kesho dhidi ya African Sports, kocha mkuu wa klabu ya Simba Robertinho yeye amesema tunawashukuru mashabiki wetu kwa kuendelea kuipa ushirikiano timu yetu. Wakati wote wanasafiri umbali mrefu kushangilia timu.
Tunawathamini mashabiki wetu, tunaomba kesho mje kwa wingi uwanjani, nasi tutawalipa kwa kuwapa furaha baada ya ushindi. Maneno haya kocha wa klabu ya Simba Robertinho akiwaita mashabiki wa klabu ya Simba kwenye mchezo wao dhidi ya African Sports ambao utachezwa hapo kesho. Na ukiachilia mbali hilo, klabu ya Simba pia siku ya hii leo wametangaza kwamba kutakuwa kuna tiketi za executive tickets. Hizi ni kuelekea mchezo wao dhidi ya Vipers. Ni executive kwa namna gani? Ni tiketi ambazo zitauzwa kwa makampuni. Wao wamesema wanakaribisha makampuni mbalimbali kwa ajili ya hili jambo kubwa kwa kushuhudia mchezo dhidi ya Vipers, ambapo Simba inasema inakaribisha makampuni kuja kwenye mechi ya ligi ya mabingwa kati ya Simba na dhidi ya Vipers utakaopigwa Machi 7, 2023 kwenye uwanja wa Mkapa. Ni fursa azimu ya kuwapa wafanyakazi wako fursa ya kuja kuiona moja ya timu bora Afrika. Jenga morali ya wafanyakazi wako na pia mahusiano. Executive tickets zinakupa gate pass, sehemu maalum ya kukaa na vinywaji laini. Tiketi hizo ni shilingi 20,000 tu na angalizo kuanzia tiketi 20, na wametoa namba ya kuwasiliana nao hapa kama unahitaji tiketi hizo, namba ni 0742771311, ambapo hizi ni tiketi maalum. Na upande wa Yanga wao walizungumza kwamba tiketi za VIP A ndo itakuwa shilingi 20,000, ambapo kwa tiketi hiyo pia utapata fursa ya kuingia na gari, yani ni gate pass ya wewe kwenda kushuhudia mchezo, lakini gari lako ukiwa na ruhusa ya kulipaki ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya mechi yao dhidi ya Real Bamako. Maelezo ambayo ameyatoa Ali Kamwe wakiwa wanazindua pia kampeni yao ya Fulu Shangwe kuelekea mchezo huo dhidi ya Real Bamako. Haya ni baadhi ya matukio ambayo kwa upande wa vilabu hivi kongwe nchini yametokea, lakini la mwisho kabisa ni kukumbushe kwamba kwenye Team of the Week Henock Inonga Baka Varane, beki kitasa wa klabu ya Simba, yeye ametokea kwenye Team of the Week ya klabu bingwa ambapo anacheza kama beki pamoja na Kalkas mchezaji wa Raja Casablanca wakiwa wanacheza kama mabeki wawili na baadhi ya wachezaji wengine wa timu zingine wakiwa wamechaguliwa, akiwemo pia Lilepo mchezaji wa Al Hilal, lakini pia Peter Shalulile kutoka Mamelodi Sundowns. Wote hawa wamechaguliwa kwenye kikosi bora cha wiki cha CAF michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tuandikie maoni yako hapo chini. Kama bado huja subscribe, nikumbushe kusubscribe. Tutakuwa tukikuletea kila siku matukio yale makubwa ambayo yametikisa kwenye soka hapa Tanzania, lakini vilabu vyetu vya Ligi Kuu Tanzania Bara vinavyoshiriki.